Akaniambia sema unataka shilingi ngapi? Nikamwambia nataka 300,000. Akasema sawa. Akatoa kile kibunda na hisi ilikuwa ni zaidi ya 300,000. Wakati ametoa nikaona ameweka pembeni mafuta. Nikitaka kufikiria hasuki, mimi sisuki, mafuta ya nywele. Nikamuuliza mafuta ya nini? Eti ananiambia kwani hatufanyi? Nikamwambia tunafanya, sasa mafuta yanahusiana na nini? Akaniambia utaumia. Nikamwambia hamna. Akasema hatufanye huku, tunafanya huku. Nilishtuka. Hapo wakati nimeshtuka nikajiongeza nifikirie natokaje humu ndani. Sikumjibu, nikakaa kimya. Akasema vipi? Nikamwambia hamna. Akasema sawa baby, nisubiri nioge. Wakati ananiambia nimsubiri aoge, akameingia bafuni, ndo nilipata njia ya kuondoka. Umenielewa?
Na uliondoka na hizo hela au uliziacha?
We hela niliziacha na namba yake ya simu nilisahau pale pale. Nilikuwa nimeikalili namba yake nikaisahau muda huo.
Na ulivyotoka pale hakukutafuta?
Nahisi aligundua kwamba ni kitu ambacho kipo tofauti kwangu. Hakuwahi kunitafuta.
Ulishajutia kumpoteza kwa sababu ni mtu ambaye alikuwa anakusaidia, amekupiga chafu, amemjengea mama?
Kiukweli sijawahi kujutia. Kwa sababu ni kitu ambacho ni cha tofauti kwangu. Ni kitu ambacho sijawahi kufikiria kukifanya kwenye maisha yangu. Hata iweje. Yaani hata wakiniambia wananitoa uhai ni kitu ambacho siwezi kufanya. Sio, unanielewa? Hivyo, so sijawahi kujutia.
Na ndo kitu ambacho kimekukuta kwenye maisha yako kikubwa na kikakuumiza.
Ndio hicho kitu ambacho kishawahi kunikuta kwenye maisha yangu kikubwa na kikaniumiza ni hicho cha tofauti. Alafu kuna siku nishawahi kumuona mjini, nikakimbia, nilimkwepa, nilihisi kama nimekutana na shetani. Hivyo kwa mimi namchukia mwanaume sana wa design hiyo.
Ushawahi kuwaza kuolewa?
Yeah, nishawahi kufikiria.
Zamani uolewa ukiwa na umri gani? Sasa hivi una miaka 18 sasa.
Natamani niolewe nikifikisha miaka 20, lakini kwa mpenzi wangu ambaye niko naye mpaka sasa hivi miaka 3, ni mwanaume ambaye kanisaidia kwenye maisha. Tumefanya mambo mengi tukiwa pamoja. Ashawahi kufungwa kwa ajili yangu kwa sababu alianza kunifuatilia bado niko shule, hakujua ana faida gani kwangu. Mimi ndio nilikuwa najua. Huyo mwanaume hata akiniambia sasa hivi anataka kunioa niko tayari.
Na unasema kwamba anaenda Saudi anakaa mwaka, unafikiri labda huko Saudi anaweza akawa na mwanamke mwingine?
Hicho kitu mimi sijali, mimi najali ananiheshimu, ananisikiliza basi. Hicho kitu kingine wala sijali.
Ushawahi kumfumania?
Yeah, shai kufumania.
Ilikuwaje?
Nilimfumania lakini sikuchukulia makubwa kwa sababu nilikuwa naye sehemu moja, nikawa namdanganya nikamwambia sipo hapa, nipo Dar. Kwa miezi 6 sijampa mzigo na ni mwanaume ambaye ana hisia. Kwa hiyo siku hiyo wakati nimeambiwa kwamba yupo na mwanamke mwingine, nikaenda kweli nikamfumania. Kitu ambacho kilinifanya mimi nisimind wala nisichukie wala nisifanye kitu kibaya ni kwamba aliniheshimu. Alimfukuza yule mwanamke ambaye alikuwa anafanya naye kitandani. Mimi akanionyesha heshima.
Yaani umemkuta kitandani anafanya na akamfukuza yule dem?
Ndio.
Sauti.
Amini.
Sema kweli bwana.
Amini, mimi siwezi kudanganya. Hicho kitu ndio kilinifanya mimi niendelee kumpenda zaidi na kumheshimu.
Uliingiaje chumbani na wakati anafungaga mlango?
Funguo najua inapokaa, alafu pia mimi nina funguo yangu. So muda wakati naambiwa kwamba kuna mwanamke mwingine, nilienda nikafungua mlango nikaona kabisa kuna dalili ya mwanamke. Nikafunga, nikaweka funguo pale pale, kuna sehemu nikajificha. Nikatoka. Nilivyojificha nikamwona kabisa yule anaingia na demu wake. Nikasubiri kama dakika 10 wafanye maandalizi yao ili niwakute kabisa. Maana ningeingia ngasingizia ni mama mdogo, ni shangazi, sijui ni nani. Nikategea kabisa ule muda ambao unajua sasa hivi watu kwa wamejiachia. Nikaenda nikafungua, nikatumia funguo yangu. Umeelewa? Wakati nafungua watu wametingwa. Akachanganyikiwa mwenyewe akaanza kumfukuza mwanamke mwingine.
Uchi wa mnyama.
Uchi wa mnyama akaanza kumfukuza, toka toka, samani mimi na mke wangu sijui nini. Anaanza kuniuliza Chloe unaenda wapi? Anaanza kunivuta. Basi mimi kile kitu nilijipa sifa kwamba mimi naheshimu, yani mimi na Thamani kuliko yule mwanamke.
Shemeji ana miaka mingapi?
Shemeji yako mkubwa. Ana miaka 30, mimi amenizidi miaka 12.
Miaka 12. Du, hatari sana. Sasa unatamani kuwa mwigizaji mkubwa. Ni msanii gani wa ambao unamkubali hapa Bongo wa Bongo Movie?
Mimi msanii ambaye namkubali ni wa kiume, anaitwa Gabo Zigamba.
Pata nafasi ya kufanya naye kazi, unaweza kufanya naye?
Nafasi nishai kupata na nimefanya naye. Nasubiri majibu tu, kazi ipo DSTV.
Unahisi ni kitu gani ambacho kinakukwamisha kwenye kazi yako ya sanaa?
Hata sijui. Sijui ni kitu gani. Mimi nahisi ni kwamba sijui niseme ni umaskini.
Kwa nini umaskini wakati kazi unafanya?
Da, kwa sababu unakuwa kwenye kambi hizi ndogo ndogo tu, siendi kwenye kambi za kikubwa, yani sijui niseme vipi, but sielewi.
Umesema ushafanya na Gabi, afu ukiangalia Gabi bwana ni mwigizaji mkubwa sana.
Ni mwigizaji mkubwa ambaye nishawahi kufanya naye ni huyo tu, wengine ni wa kawaida, labda niseme na nani huyu Madebe, ni hao tu, lakini mimi natamani nikutane na wasanii wakubwa wote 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 wote. Natamani siku nikae na Jacqueline na Irene Uwoya. Irene Uwoya anaishia kuchat naye tu kwenye simu na ananiambia sijui mpaka ni saini mkataba wake, sijui hela. Na ndio maana nakwambia mimi nahisi ni umaskini, kwa sababu wasanii wengi wanataka, yani wanataka kama unataka kufanya nao kazi wa kumiliki, na kukumiliki kwao wanataka usaini mkataba kwa pesa. Na ndio maana nakwambia ni umaskini.
Hilo swala bwana, juzi labda tu nikutonye kidogo. Juzi nilikuwa napita pita kwenye mtandao wa kijamii wa Irene huyo namsemea wewe, nilikuta ameposti akiwa anawakanya mashabiki zake wanaomfuatilia kwamba kuna mtu anatumiaga namba feki kwa ajili ya kuwatapeli hawa vijana ambao wanataka kuwa wasanii. Umeona? Kitu hicho nikifuatilia sana nikagundua ni watu wengi ambao wanatapeliwa kupitia hiyo. Hii wewe je kukuta?
Mimi hii kitu haijawahi kunikuta na siwezi kuamini, kwa sababu mimi Irene na chat naye na bado akipiga video call namuona ni Irene. Kusema kwamba huyo mtu ambaye kama ni anadanganya kwamba anavaa uso wa Irene, au tuseme ni kweli, tuko edit gani mtu amekupigia kabisa video call na unamuona kabisa ni yeye.
Zipo hizo.
Kweli?
Yeah.
Sijajua, lakini angekuwa ni tapeli ni angekuwa anakazia sana, lakini ni yule mtu ambaye anajishaua. Angekuwa ni tapeli asingejishaua.
Kuna mtu alishia kutapeliwa milioni 2 na anapigiwa simu kabisa, na anaonekana sura ya Nandy na alitapeliwa, na Nandy alipelekwa hadi kituoni na akasema sio yeye, na akatoa zile namba ambazo huyo mtu alikuwa anazitumia kwa ajili ya kutapeli watu, ikaonekana ni tofauti na Nandy. Wewe unaamini kwamba huyo ni Jacqueline Wolper kabisa?
Mimi naamini kwamba ni yeye kwa sababu moja hajishaui, hicho kitu cha kwanza. Mmoja anajishaua, angekuwa ni Jacqueline asingekuwa anajishaua, lakini ni anajishaua kwa sababu ni mtu ambaye hata nikichati naye ananiambia tu kwamba labda usaini mkataba mdogo wangu una shilingi ngapi? Kwa mfano kama sasa hivi anajua kwamba niko Dar, ananitafuta sana, anataka tuonane. Angekuwa nitapeli angetaka tuonane.
Vipi, hujaweza kwenda kuonana naye?